Kama alivyosema DG wa EWURA pamoja na mwenyekiti wa bodi kwamba hii ni siku ya kihistoria kabisa na ni siku ambayo itaandikwa katika vitabu vya historia ya nchi yetu, lakini vitabu vya historia ya utafutaji, utafiti, usafirishaji wa nishati duniani, kwamba leo tarehe 21 mwezi wa pili mwaka 2023 ndipo rasmi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia EWURA ilitoa kibali rasmi cha ujenzi wa bomba. Kwa sababu hii ndio legal instrument. Mengine yote ni hata kama umepata pesa zote za kujenga, umefanya vikao na nini, lakini bila hii karatasi iliyokabidhiwa leo hauwezi kuanza kuchimba hilo handaki la kuzika hilo bomba na kuanza kazi. Kwa hiyo ndio maana tunasema ni siku ya kihistoria na tunawapongeza sana EACOP kwa kufikia hatua hii, lakini pia tunawapongeza sana EWURA kwa kuendesha michakato yote iliyowezesha hatua hii ya leo. Kilichofanyika hapa sio mabadilishano ya makaratasi, ni mchakato wa muda mrefu wa kisayansi pia na kiuchunguzi, kujiridhisha kabisa kwamba mradi huu unastahili na unakidhi viwango na vigezo, na pia umezingatia mambo yote yatakayowezesha usafirishaji na matumizi ya nishati hii. Kwa hiyo ni siku kubwa ya kihistoria, lakini niseme kwamba tuwapongeze viongozi wetu wakuu wa nchi zetu mbili, Mheshimiwa Rais Yoweri Kaguta Museveni kwa ujasiri wake wa kuamua kwamba Uganda itafiti na itafute na izalishe na isafirishe mafuta. Lakini pia kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uongozi wake thabiti ambao umewezesha ndoto hii itimie. Tunafahamu kwamba bila utashi wao wa kisiasa na uongozi wao jambo hili lisingewezekana. Kwa hiyo tunawapongeza wote. Sasa niseme mambo machache kidogo kuhusu maana ya mradi huu katika muktadha wa, kama alivyosema mwenyekiti, wa yanayoendelea duniani, kwa maana kwenye upande wa nishati, upande wa mazingira na siasa na geopolitiki kwa ujumla. Sasa labda niseme tu kwamba kuna ramani za namna mbili za dunia. Kuna ramani ile ambayo tumeizoea ya mipaka ya nchi na nchi, inaonyesha milima, mito, mabonde, maziwa, bahari. Hiyo ndo standard map. Lakini ramani mpya ya dunia ambayo inachorwa na itaendelea kuchorwa, vitu muhimu katika ile ramani haitakuwa mipaka kati ya nchi na nchi, itakuwa ni miundombinu inayounganisha nchi na nchi, itakuwa ni ruti za usafirishaji bidhaa. Naomba nirudie. Ramani mpya ya dunia ukiichora sasa hivi ukachukua miundombinu inayounganisha nchi na nchi na hizi ruti za meli, ndege na kadhalika, ni ramani ambayo utaiona imechafuka sana. Na hiyo ndio ramani mpya ya dunia, na ndio ramani ambayo itakuwa na umuhimu mkubwa sana huko tunakoelekea. Mradi huu wa kusafirisha mafuta kwa bomba hili kutoka Uganda kuja Tanga na baada ya hapo shipping lines zitakazoyasafirisha kwenda huko duniani, tumeongeza tena mchoro mwingine kwenye ramani mpya ya dunia vile vile kwa hichi tulichokifanya katika ramani mpya ambayo ipo sasa na inaendelea kuchorwa. Na niseme tu kwamba hata mkao wa usalama wa nchi, Kwa upande mmoja ni ulinzi wa mipaka ya nchi yetu, lakini kubwa zaidi ni ulinzi wa supply chains. Ulinzi wa hii miundombinu ya usafirishaji wa bidhaa ikiwemo nishati. Sasa nchi yetu sisi na Uganda tumeunganishwa na barabara, tumeunganishwa na njia ya umeme ipo. Kulikuwa na mpango wa reli. Sasa hivi tunaunganishwa na chini ya ardhi vile vile bomba. Kwa hiyo tunachora ramani mpya, na miundombinu hii ya kijiopolitiki ndiyo itakayoamua nani ana nguvu na ushawishi duniani miongoni mwa mataifa.